Maafisa wa usalama wamewaua magaidi wawili walioshambulia kituo cha polisi eneo la Saretho huko Dadaab, kaunti ya Garissa. Magaidi hao waliwaua watu wanne hapo awali. Kwa maelezo zaidi tunaungana na mwandishi wetu kwa njia ya simu Feisal Abdurahman ambaye anafuatilia kisa hicho. Faisal, ni yapi ambayo yameweza kufanyika hadi sasa? Msako wa magaidi hao unaendelea ama?
Naam, shukran sana Babu. Ulivyosema, niko katika eneo la tukio kijiji ya Saretho ambayo inakuja chini ya eneo bunge la Dadaab, ambapo usiku wa kuamkia leo kumetokea shambulizi ambapo komishna wa kaunti ya Garissa Mweru Mwangi amethibitishia kuwa ni wanamgambo wa Al-Shabaab. Nilithibitisha miili ya wanamgambo wawili ambao waliweza kuuawa na maafisa spesheli ya kupambana na ugaidi. Vilevile tuliweza kuzuru shule ya malazi ya Saretho ya msingi ambapo tuliweza kuthibitisha miili ya wanafunzi wanne ambao waliweza kukatizwa maisha yao na wanamgambo hao jana usiku baada ya shambulizi hiyo. Watatu wengine ambao wamejeruhiwa pia wameweza kupelekwa katika hospitali ya rufaa ya kaunti ya Garissa, ikiwemo afisa mmoja ambaye pia amejeruhiwa. Kukujuza tu Babu ni kwamba kati ya wanafunzi hao watatu ambao wameuawa, kati ya wanafunzi hao wanne kumradhi, ambao wameuawa, watatu ni mandugu wa mama moja na baba moja ambao walikuwa wameripoti tu baada ya shule kufunguliwa jana asubuhi. Maafisa kulingana na kamishna wa kaunti ya Garissa ni kwamba maafisa spesheli ya kupambana na ugaidi wamewafuata wagaidi hao na bado wanawasaka magaidi ambao wametekeleza shambulizi ya kinyama jana usiku. Lakini kwa sasa tuliweza kuzungumza na mkuu wa idara ya elimu kaunti ya Garissa na ameweza kututhibitishia kuwa shule ya malazi ya Saretho imefungwa kwa sasa, na amewajuza wazazi wa wale wanafunzi ambao hawajafika sasa wasikuje mpaka wapate ripoti kutoka maafisa wa elimu kaunti ya Garissa. Wakazi wamebutwaza na jambo hili ambalo limetendeka, kitendo hili ya kinyama iliyofanyika jana usiku, na wote walisema wanaomba serikali katika mashule zilizoko eneo hili ambao wengi ni shule za malazi waweze kuleta maafisa zaidi ili tokeo kama hili lisiweze kutokezea eneo hili la Dadaab. Kukujuza tu ni kwamba kulikuwa na taarifa nyingi za jasusi kuwa kutakuwa na shambulizi, maana miezi mbili tatu zilizopita kulikuwa na taarifa ambazo zilikuwa zinafika kuwa wanamgambo wa Al-Shabaab wanataka kutekeleza shambulizi katika eneo hili la kaskazini, ndiposa maafisa walikuwa wamejipanga vilivyo ili kupambana na wagaidi hao. Tuko katika eneo hili na nitaweza tu kuandaa taarifa kemkem hapo saa 1 kwa watazamaji wetu mtakapofika mjini Garissa. Kwa sasa sina la ziada na kurejesha studioni. Babu.